Nipongeze kakaangu Profesa Mbarawa ambaye anamsaidia Mheshimiwa Rais kwenye upande wa sekta ya uchukuzi, lakini sekta ya uchukuzi na sekta ya barabara ni mapacha. Ukiangalia bandari ya Mtwara, bandari ya hapa Mbamba Bay na Ndumbi nimeiona. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan dhamira yake ni kuunganisha hizi bandari kimkakati kwa sekta ya uchukuzi, lakini kuendana na bandari hizi kuzipelekea barabara kiwango cha lami. Mheshimiwa Rais, barabara nianzie kule Mtwara kwenye bandari, kwa sababu anataka aunganishe bandari ya Mtwara, Mbamba Bay na Ndumbi. Kipande cha barabara ya Mtwara kwenda Mingoyo mpaka Masasi, Mheshimiwa Rais amesema hii kipande kimeshaharibika. Sasa hivi fedha ameshatupatia, tunatafuta mkandarasi, inajengwa upya mpaka Masasi kutoka Mtwara. Lakini ukija Songea pale kuna bypass, yani barabara ya mchepuko, badala ya kuingia mjini itakuwa inatoka barabara ya kutoka Mtwara inazunguka maeneo ya kule Songea Boys inakuja kukutana na ya kwenda Njombe. Fedha zimekuja sambamba na zile fedha za kujenga barabara upya Mtwara Mingoyo Masasi. Fedha nyingine zinakuja kujenga barabara ya Songea Njombe mpaka Makambako upya. Mama Samia oye! Lakini vile vile nilifanya ziara mkoa wa Njombe. Ukiwa Njombe pale kuna barabara imeshajengwa kilomita 50 kuelekea Ludewa. Lakini Mheshimiwa Rais tayari ameshatupatia fedha na juzi nilikuwepo kule kumsimamia mkandarasi. Barabara baada ya kufika Makete kutoka Njombe mjini, sasa hivi mkandarasi yupo anajenga kilomita 36. Mheshimiwa Rais anataka aiunganishe Njombe na Mbeya mpaka eneo la Isonje kule Mbeya. Lakini kutokea Makete tuko tunajenga barabara kwenda Sole, kutoka Njombe kwenda Ludewa, lakini barabara ile inazunguka mpaka eneo la Ruhuhu pale daraja huku upande Manda kwenye daraja la Ruhuhu pale barabara ile inaunganika na barabara ambayo nimekagua leo ya kutoka Kitahi kwenda Amani Makolo kuja Ruanda Lituhi.
Manda.
Sasa pasa kwenye daraja lile la Ruhuhu inaungana na ile ambayo itakuwa inatokea Ludewa kuja Manda. Mnaona Mheshimiwa Rais anavyowajali wana Ruvuma. Sasa na mama yangu alivyokuwa mjanja kwa kujua hiyo mikakati ya Dr. Samia Suluhu Hassan, akanaambia sasa tukitoka Lutuhi njoo tupite huku uiangalie mpaka Mbamba Bay, ili wakati tunajenga vipande vile ambavyo nimevitaja, mama yangu Mheshimiwa Injinia Stella Manyanya anatupa pressure kubwa sana kwamba tuanze kuangalia hii barabara ya kutoka Lutuhi kuja Mbamba Bay kama nilivyoikagua. Ndugu zangu, maendeleo ni hatua. Ngoja Mheshimiwa Rais, kwa sababu barabara ya kutoka Kitahi Ruanda mpaka Lituhi ndio hiyo hiyo inagharimu bilioni 155, barabara moja. Lakini kule Njombe nimewatajia mabilioni, ile ya kuna ya bilioni 82, kuna bilioni 75. Kwa yote Mheshimiwa Rais dhamira yake ni nyanda za juu kusini kuziunganisha upande wa bandari pamoja na barabara. Kwenye hii ya kutoka Lituhi kuja hapa Mbamba Bay, humo njiani tumeenda tunamweleza Mheshimiwa mbunge namna tutakavyojipanga eneo la Mkili pale tutaanza kuangalia ile maeneo korofi na kuweka kama ni madaraja, wakati tunaendelea kutafuta fedha za kujenga kiwango cha lami. Lakini ngoja tuanze na nguvu, tukamilishe zile ambazo wakandarasi wameshaanza, lakini mbele ya safari panapo majaliwa na Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa sababu ni mchapakazi, ameimarisha diplomasia ya nchi yetu na nchi nyingine. Ninaamini kupitia fedha ambazo sisi Watanzania tunalipa kupitia ulipaji wa kodi, na niendelee kuwakumbusha Watanzania tulipe kodi ili tufanye maendeleo. Fedha hiyo pamoja na Mheshimiwa Rais anapoimarisha diplomasia na nchi nyingine rafiki zinatusaidia katika Kuongezea bajeti ya serikali. Ninaamini tukiendelea kumuunga Mheshimiwa Rais mkono, tukamchagua kwa kura za kishindo mwakani, Mwenyezi Mungu akitupa uzima, miaka mitano mingine tukiwa tunakamilisha zile barabara, huku tutakuwa tumemaliza usanifu na mambo yatazidi kuwa mazuri.
Tunamuunga mkono.
Mama Samia oye! Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, hata huko Chiwindi siku nyingine nikija, wakati unakuja kumkabidhi mkandarasi wa kujenga barabara ya Ruanda kwenda Lituhi, kwa vile tumeshakagua kipande, basi tutaenda kule Chiwindi na kwenye tuangalie changamoto zilizopo.